Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko amekutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa dini kutoka madhehebu mbalimbali wilayani Bukombe pamoja na wazee wa wilaya hiyo katika mkutano uliolenga kubadilishana mawazo na kumshukuru Mungu kwa mwaka 2023. Mkutano huo uliofanyika Ushirombo wilayani Bukombe mkoani Geita na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi na serikali wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Mbogwe Sakina Mohamed ambaye kwa sasa anakaimu nafasi ya ukuu wa wilaya ya Bukombe.
Wito wangu kwenu, msichoke kutenda mema. Washirikisheni kila mtu mwenye wazo. Akitokea mtu yuko chama kingine na mawazo mazuri, msimpuze kwa sababu ya chama chake, mkaribisheni, msikilizeni. Akitokea mtu ana chama kingine, hata kama atawatukaneni ninyi, msirudishe matusi, kwa sababu kufanya hivyo mtakuwa mnatengeneza mazingira ya wote kufanana. Wakati wote tuiangalie Bukombe, tuisukume iende mbele. Tuna bahati, tunayo wilaya ambayo imetukusanya watu si wa kabila moja. Tunayo makabila mengi hapa, tunazo dini nyingi hapa, tuna watu wa umri tofauti tofauti na ufahamu tofauti tofauti. Tofauti zetu ni nyingi sana. Tukiziangalia tofauti zetu hizo zitatuondoa kwenye reli. Muhimu tuangalie jambo moja linalotuunganisha wote, kuwa sisi wote ni wana Bukombe, tuna wajibu wa kushikamana pamoja, kupendana, kuthaminiana na kuifanya Bukombe iwe Bukombe nzuri zaidi kuliko Bukombe ambayo tumeikuta. Ndugu wazee na viongozi wa dini, leo niliona tupate nafasi ya kuzungumza. Sijapata bahati ya kuzungumza na ninyi katika mchanganyiko huu. Niliwahi kufanya kikao na wazee wachache, baadaye niliwahi kufanya kikao na viongozi wa dini kule Uyovu. Walinipa ushauri mwingi sana katika uwakilishi wangu. Kuna wakati fulani nilipokuwa nikiwasikiliza, niliwaona wanayo kiu ya maendeleo makubwa, na hata nikaanza kuogopa pengine kasi nilionayo ya maendeleo haiendani na matarajio yao. Lakini walinitia moyo muda wote na kuniambia inawezekana, tusonge mbele. Nimekuja kwenu leo tarehe 31 mwezi wa 12, tarehe ya mwisho ya mwaka, kwanza kumshukuru Mungu pamoja na ninyi, lakini mbili, tupate nafasi ya kubadilishana mawazo. Hakuna kiongozi anayeweza kufanya jambo lolote bila kushirikishana na wenzake. Na Waswahili wanasema isiyo kongwe haivushi. Ninyi mmeona mengi kuliko niliyoona mimi. Mnafahamu mengi kuliko ninayoyafahamu mimi. Mnajua mengi kuliko nayoyajua mimi. Na kwa kweli uelewa wenu ni mkubwa kuliko uelewa wangu. Kwenye masuala ya kijamii, ninyi mnakaa na jamii wakati wote. Mahali ambako jamii hairidhiki ninyi mnajua, mahali ambako jamii inaridhika ninyi mnafahamu. Na mnajua ya kuwa wapi turekebishe ili tutengeneze Bukombe bora zaidi. Nikaona tupate siku ya leo, tupate nafasi ya kubadilishana mawazo. Hata kama hatuna ajenda maalum, lakini pengine iwe sehemu ya utamaduni wetu, tupate muda wa kukutana kwa namna hii, tubadilishane mawazo, tushauriane, na mwisho wa siku tuutazamie mwaka unaokuja kwa mafanikio mazuri zaidi. Na mbele yenu wazee wangu na viongozi wa dini, nirudie tena kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniteua na kuniamini niwe miongoni mwa wasaidizi wake wakuu kwenye nchi hii. Amenipa heshima kubwa katika umri huu, na bila shaka heshima hii si yangu, ni heshima yenu. Chochote ninachoweza kufanya, kwa kweli wakati wote nakumbuka dhamana kubwa niliyobeba ya heshima ya watu wa Bukombe. Ninamshukuru kwa moyo wa dhati na nilimwahidi mbele yake, na nataka nimwahidi hata kama hayuko hapa mbele yenu wazee wa Bukombe kwamba nitafanya kazi aliyonipa kwa nguvu zangu zote, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, asije akasikitika siku moja kuniteua kuwa naibu waziri mkuu na hata kuwa waziri wa nishati. Changamoto tulizonazo kwenye maeneo aliyoniteua, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na naomba niwaambieni, tutazimaliza.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutazitatua. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutazipatia majawabu. Tunaweza tukachukua muda, lakini nataka niwahakikishieni tutafika mahali tunapotaka kufika. Changamoto zozote mnazoziona kwenye madawati aliyotupa tutazitafutia majawabu na kuzitatua, na inshallah tutasimama hapa siku moja tuseme hapa tulikuwa na hali hii, leo tuna hali hii. Tunataka tumuombee Mheshimiwa Rais kwamba Mungu ampe umri, ampe maisha, ampe na subira pamoja na Watanzania, na hatimaye matokeo haya yatakuja kuonekana. Ndugu zangu, viongozi wa dini pamoja na wazee maarufu wa hapa Bukombe pamoja na waheshimiwa madiwani, nataka nimalizie tena kuwakumbusha jambo moja. Nilitaka niseme neno moja. Ukitaka kukutana na watu wengi mara moja, wengi, kwa mfano useme nataka niite Bukombe nzima nizungumze nao, hata kama ungekuwa na uwezo wa namna gani, hiyo nafasi utaipata. Kwa sababu watu 407,000 wa umri tofauti tofauti wenye dharura nyingi, haunaweza kupata nafasi ya kukutana nao siku moja ukawahutubia, hautaipata hiyo siku. Lakini ukitaka uwazungumze na hao watu kwa urahisi, tafuta watu wenye watu, zungumza nao. Hao watachukua ujumbe wako kuwapelekea watu wengine. Watu wenye watu ni wakina nani? Viongozi wa dini. Hawa kila siku kwenye mimbari zao wanakutana na watu, wanawahubiria, wanawaambia habari ya dhambi na utaratibu wa kujiandaa kwenda kwa Mungu. Kwa maneno mengine, ni watu wanaoogopwa na kuheshimika kwenye jamii. Ukiwapata hao, umepata watu. Pili, pata wazee wenye heshima mashuhuri kwenye maeneo unayokaa. Hawa ambao wakati vijana wanazungumza maneno yasiyofaa, wakiwaona wananyamaza, wanasema ngoja apite kwanza huyu, apite kapepura alafu tutaendelea. Hao ukiwapata, ukiwapa ujumbe wako wakaufikisha kwa watu, utakuwa umewafikia watu wengi zaidi. Ndugu mwenyekiti, tuliona tuwachukue viongozi wa dini leo pamoja na wazee maarufu hawa, hata tukiwapa ujumbe, ujumbe huo utawafikia watu wengine wengi zaidi. Sasa tunapoenda kwenye mwaka 2024, tuna ujumbe gani kwa watu wa Bukombe? Ujumbe wangu kwa watu wa Bukombe, wa kiume na wa kike, vijana kwa wazee, warefu kwa wafupi, wanene kwa wembamba, weupe na weusi kama mimi, na ujumbe kwao mmoja. Ndugu zangu, tupendane. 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 Tatizo la jirani yako ulione kuwa ni tatizo lako. Tatizo la mtoto wa jirani ulione kuwa ni tatizo la mtoto wako. Usione fahari kushiba wakati mtoto wa jirani yako yeye amelala njaa, na wakati una uwezo wa kunyosha mkono angalau kipande kidogo cha muhogo ukampatia akashiba. Wakati wote tupendane, tuone kuwa mwenzangu akiugua kwa namna moja au nyingine, hilo tatizo la ugonjwa wake ni tatizo langu. Tushiriki kumwondolea tatizo. Ugonjwa wa corona kwa mfano ulivyokuja ulitupa somo kubwa kama dunia. Tuliamini ugonjwa huo ni wa wale kule tuliokuwa tunaonyeshwa kwenye vyombo vya habari, hautuhusu. Uongo kweli? Corona ilivyokuwa inaanza, kila mtu alikuwa anaita ni ugonjwa wa wakina fulani. Mimi sitaki kutaja hilo taifa. Haikuchukua miezi mitatu, tatizo la kule ikawa tatizo letu wote. Ikatokea vita ya Ukraine na Urusi. Watu wengi wakasema ni Warusi na wa Ukraine wanapigana, ni matatizo yao. Haikuchukua muda, bidhaa zikapanda duniani. Tatizo la Ukraine mbali unakoweza kwenda kwa masaa mengi kwa ndege likawa tatizo la hata hapa Bukombe. Mafuta yakapanda bei, bidhaa zikapanda bei, Nishati ikawa tatizo la dunia. Kwa nini? Tatizo la jirani limegeuka kuwa tatizo letu. Leo Hamas na Israeli wanapigana. Ni tatizo linaweza kuonekana ni Waisraeli na Wahamas wanapigana, lakini nataka niwaambie tatizo la jirani ni tatizo lako. Baada ya muda mtaona madhara ya vita ile, kila kitu kinabadilisha bei, mafuta yanakisiwa yanaweza kupanda bei kwa sababu ya vita vya watu wengine. Magaidi walivyovamia maeneo ya Rufiji na Kibiti, watu wa Bukombe pengine walidhani ni tatizo letu, na inawezekana hata watu wa Msumbiji walidhani si tatizo lao, ni tatizo la Tanzania. Leo na wao wanapambana. Tatizo la jirani ni tatizo lako. Jirani mmoja alikuwa na paka nyumbani kwake, na jirani mwingine alikuwa na panya wengi ndani ya nyumba yake. Jirani akamwomba, ninaomba unisaidie paka walau anisaidie kukamata panya ndani ya nyumba yangu. Akamwambia, mimi siwezi kukupa paka, hangaika na tatizo lako. Jirani ana panya, huyo ana paka. Akajua tatizo la panya ni la kwake wala sio la kwake. Katika kuishi, siku moja nyumba ile ikawaka moto. Wakati inawaka moto nyumba ya mwenye panya, panya wale wakakimbia kuokoa maisha yao. Bahati mbaya, panya mmoja wakati anakimbia alikuwa anawaka moto, akakimbia kwenye ile nyumba ya wenye paka. Nyumba ile na yenyewe ikashika moto. Paka akakimbia kuokoa maisha yake, nyumba ikaungua. Kwa nini? Tatizo la jirani limehamia kwa mtu mwingine. Mwaka 2024, ukiona jirani yako ana tatizo, shughulika nalo, hata kama huna uwezo, hata kwa kumwambia pole, hata kwa kumwonyesha huruma na matendo mema. Ukifanya hivi utamfanya mtu mmoja afurahi katika mwaka unaokuja 2024. Na tuijenge Bukombe ya watu wanaopendana na kuthaminiana. Watoto wetu wapate maendeleo, wasome kwenye shule nzuri, wasome kwenye madawati, wakina mama wakatibiwe kwenye zahanati nzuri, kwenye hospitali nzuri, tuwajengee barabara zilizo nzuri zaidi, tuwapatie umeme na maji. Mwisho wa siku kila mtoto atakayekuwa mtu mzima yuko kwenye mkoa fulani anaishi, aone fahari kuja likizo nyumbani kwao Bukombe. Hakuna kitu kinaniuma mimi kuona mtoto wa Bukombe yeye wakati wa likizo haji nyumbani kwao kwa sababu kubaya, angetamani kukaa Dar es Salaam mahali kwa watu wengine. Tuwafundishe watoto wetu kupenda nyumbani, hata kama ni pabaya. Acha waje nyumbani kwenye ubaya ule ule, kesho watarekebisha hiki.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.